Hebu fikiria zile tafrani wakati unapokwenda kwenye maduka ya madawa nawe unahitaji kuhudumiwa haraka. Labda mgonjwa wako yuko kitandani na dawa hiyo ndiyo ambayo itamtibu, lakini foleni na kukatisha tamaa ya kuipata haraka. Lakini angalau sasa foleni za maduka ya madawa huenda zikawa ndoto katika miji mikubwa barani Afrika baada ya Afrika Kusini kuzindua maduka ya madawa yenye mfano wa mashine za benki maarufu kama ATM. Hapa ni mjini Johannesburg na hili ni duka la madawa liitwalo Alex.
Ni tofauti sana na mazoea yako kwa sababu kabla ya kuja hapa nilikuwa nafanya kazi kwenye hospitali ya serikali. Hivyo ni jambo la kushangaza sana ukiwa ndiyo kwanza umekuja. Ni tofauti sana na tofauti yenyewe ni pale unapoona unawasaidia wagonjwa. Wanafurahi, wanaingia na kutoka haraka, hawalalamiki kukosa kwenda kazini, wanakuja wanapopenda. Hakuna wikendi wala siku za mapumziko.
Maduka ya aina hii yameanza kuwekwa sehemu kadhaa mjini Johannesburg na hivi punde tu huenda akaanza kusambaa miji mingine ya taifa hili kubwa kabisa kiuchumi kusini mwa Afrika na yumkini katika nchi nyingine jirani.
Awali tulikuwa tukingoja kwa masaa 3 au siku nzima kliniki. Sasa ni rahisi zaidi kwa sababu unakuwa saa 11, ikifika saa 12 umemaliza. Nilipokuwa nikienda kliniki nilipaswa kuwapo asubuhi na mara nyingine kuja tena saa 11.
Endapo teknolojia hii itasambaa, hapana shaka itapunguza sio tu idadi ya masaa ya kusubiri dawa madirishani, bali pia nishati na fedha ipoteayo kwenye foleni za madawa.